Nani atashinda kombe la dunia? Habari nzuri ni kuwa unaweza kushinda Toyota IST. PMBet, mdhamini wa matangazo bingwa ya dunia ya mpira wa miguu. Bashiri michezo na PMBet. Kusanya point, jishindie zawadi za pesa taslim kila wiki. Na sio hivyo tu, kila wiki wakati wa kombe la dunia tunatoa Toyota IST. Gari sita aina ya Toyota IST zinashindaniwa kwenye michuano hii. Wachezaji 100 bora wanaingia kwenye bahati nasibu ya draw ya gari kwa mfumo wa automatic. PMBet, zaidi ya miaka 12 ya kuaminiwa nchini Tanzania. PMBet.co.tz. Daka ndinga msimu huu wa kombe la dunia. PMBet, mpira mkubwa, ushindi mkubwa.
Bana, mechi ya nusu fainali ya pili imemalizika ya Argentina na England, na Argentina anakwenda fainali. Argentina bingwa mtetezi huyu anakwenda fainali baada ya kumfumua Mwingereza kwa mabao 2-1. Maana yake nini? Maana yake Argentina anakwenda kukutana sasa na Spain kwenye fainali ya michuano hii ya kombe la dunia 2026. Bana we, Lionel Messi la Pulga fululizo anaisaidia timu yake kwenda katika hatua ya fainali, na hatujui nini kitatokea katika fainali, Spain ama Argentina. Sasa Ray Abuya, tumekuwa wote katika fainali hizi za kombe la dunia tukizungumza kutoka hapa nchini Canada, na Canada wamekuwa waandalizi wenza wa fainali hizi, japo wameangukia pua mapema. Marekani nao wamepigwa vikumbo, Mexico nao wakapigwa vikumbo. Tunaenda kushuhudia fainali ya namna gani? Umemwona Mwingereza alivyotepeta leo, ulitegemea?
Naam. Kwanza niseme kwamba kwa mara ya kwanza tumepata michuano ambayo kuanzia nusu fainali ilikuwa ni semi final ambayo ilikuwa ni heavy clash.
Ndio,
Kuanzia jana tumeona heavy clash semi final na leo pia, lakini kitu cha ajabu sana ambacho watu wengi nadhani hawakutegemea matokeo ya jana na ya leo kama yangekuwa ndani ya dakika 90 au yangekuwa vipigo vya namna hii ambavyo vimetokea.
ndio,
Kwa hiyo watu wengi hawakutegemea, washabiki wa France, washabiki wa Spain, washabiki wa Argentina, washabiki wa England, wote hamna aliyetegemea.
ndio, ndio.
Lakini Maurid, ukiangalia hii michuano tangu inaanza kuanzia kwenye kupangwa group stage mpaka leo, unaweza ukapata picha ya haraka haraka kwamba Argentina anakwenda kushinda hili kombe kwa sababu ya ile njia ilivyokuwa tangu mwanzoni, kwa sababu haikuwa ngumu, lakini kuanzia kwenye knockout stage ni njia ambayo yeye mwenyewe aliitengeneza, huwezi kusema kwamba ilipangwa.
Njia yake haikuwa ngumu.
Ehe, sisi washabiki wa Ureno tunaweza tukaongea maneno ya kishabiki nani, lakini tunafahamu namna ambavyo group stage ikiisha, ile njia inayofuata ya mtoano inavyofanya, anayekuwa wa kwanza anapata hizo advantage na nini na nini.
Ndio,
Kwa hiyo Argentina leo amecheza mechi ambayo wengi walitegemea ndio kipimo, waliona ndo kama mechi yake ya kwanza ya World Cup, kwa sababu sasa anakutana na timu ambayo iko kwenye zile top clash, top team, lakini amekuwa na consistent, ameshinda tena mechi dakika za mwisho, dakika za lala salama tena.
ndio, ndio, ndio. Dakika za mwisho kabisa wasa anakuja anachomoa kupitia kwa Enzo, lakini anakwenda anakwenda anapiga goli la pili dakika za lala salama zaidi.
Ndio. Mechi ya tatu hii Argentina anashinda dakika za lala salama.
Lautaro
Kwa hiyo Lautaro Martinez wakati anaingia Maulid, nilikwambia kwamba huyu jamaa anaingia anakuja kumaliza hii game, hatukukaa muda mrefu akamaliza kweli hiyo game.
Martinez. Ndio, ndio,
Lakini ukiangalia michuano inavyokwenda, ukiangalia Argentina anavyokwenda, unapata picha kabisa kwamba jamaa wanakwenda kushinda ubingwa. Kwa sababu gani? Mpaka dakika za mwisho wanaendelea kufight, walirudisha lile goli, labda wangesema sasa warudi nyuma kidogo kwa sababu wamestruggle muda mrefu mpaka dakika 85, lakini bado walivyolipata hawakuogopa, wakaendelea kwenda. Na technically Thomas Tuchel, kocha wa England, alichokikosea zaidi, huwezi kudefend dhidi ya Argentina kwa sababu ni timu kubwa, ina wachezaji wenye uwezo binafsi na wachezaji wenye teamwork. Kwa hiyo kupelekewa hiyo pressure kwa muda wote huo ni ngumu kustand mpaka dakika 90 ziishe.
Alishindwa kuhimili pressure ile, singeweza.
Asingeweza kuhimili hiyo pressure.
E bana, ndivyo ilivyotokea, ndivyo imekuwa. Argentina anaingia fainali ya michuano hii migumu kabisa ya kombe la dunia kwa mara ya pili mfululizo. Nakumbuka fainali zilizopita kule Qatar, na akaingia na akachukua ndoo. Sasa sijui itakuwaje fainali hii, anakwenda kukutana uso kwa uso na Uhispania ama Spain. Ni michuano ya kombe la dunia iliyokuwa na msisimko wa aina yake, ikiandaliwa na nchi tatu kwa pamoja hapa Canada, Mexico pamoja na Marekani. Lakini mwisho wa yote bingwa anabaki kuwa mmoja tu, bingwa atakuwa mmoja na ndio atakaondoka na ndoo hiyo kurudi nyumbani. Kupitia PMBet, wewe mtazamaji, dakika hizi za lala salama unaweza nawe ukaandikisha ushindi kama alivyoandikisha ushindi Argentina. Ushindi utakaoandikisha wewe ni ushindi wa gari Toyota IST kwa kubashiri. Nani anachukua ndoo? Ni Argentina ama Spain? Wewe sasa kazi kwako, Toyota IST kutoka PMBet. Dakika za jioni unaweza ukajikuta na wewe unachukua Toyota IST hii. Basi mimi ni kocha mchezaji Maulidi Baraka wa Kitenge. Fainali za kombe la dunia 2026 ni Argentina na Uhispania.
Nani atashinda kombe la dunia? Habari nzuri ni kuwa unaweza kushinda Toyota IST. PMBet, mdhamini wa matangazo bingwa ya dunia ya mpira wa miguu. Bashiri michezo na PMBet. Kusanya point, jishindie zawadi za pesa taslim kila wiki. Na sio hivyo tu, kila wiki wakati wa kombe la dunia tunatoa Toyota IST. Gari 6 aina ya Toyota IST zinashindaniwa kwenye michuano hii. Wachezaji 100 bora wanaingia kwenye bahati nasibu ya draw ya gari kwa mfumo wa automatic. PMBet, zaidi ya miaka 12 ya kuaminiwa nchini Tanzania. PMBet.co.tz. Daka ndinga msimu huu wa kombe la dunia. PMBet, mpira mkubwa, ushindi mkubwa.